Ndugu wananchi, maendeleo ni hatua. Nilikuwa nimekuja na mawaziri wangu wengi hapa, kama kutakuwa na malalamiko wapande waseme mbele yenu kwa nini hawafanyi. Lakini namshukuru mbunge amesema yale yote ambayo tuliahidi wakati wa kampeni na kelele wanazopiga bungeni tumeanza kuchukua hatua. Sasa maendeleo ni hatua. Inawezekana kabisa unayasikia kijiji kingine kwako hayajafika, lakini nataka niwahakikishie kote tutafika. Tuliapa kutumikia wananchi, tunawatumikia wananchi. Kwa hiyo kwenye upande wa maendeleo ya elimu, afya, maji, umeme na mambo kama hayo, tunakwenda kufanya kazi kumhudumia kila mwananchi. Mbunge amesema swala la vifaa vya hospitali ya wilaya, nataka niwaambie vifaa vinakuja. Vifaa vya hospitali ya wilaya vinakuja na hatutaacha kifaa hata kimoja kuweko pale kwenye ngazi ya wilaya. Kinachopaswa kuwepo kitakuwepo kwenye ngazi ya wilaya. Kwa hiyo niwaahidi kwamba serikali yenu tunafanya kazi kuwatumikia. La pili, niwashukuru kwa ushirikiano mkubwa mnaoutoa katika ujenzi wa daraja hili. Daraja hili litakapokamilika ni faida kwa Watanzania wote. Faida kubwa zaidi kwenu ambao mko jirani na daraja hili. Daraja hili limeanza kutoa ajira kwenu na litaendelea kutoa ajira maisha yake, kwa sababu hapa sasa ni kituo kikubwa cha magari yanayopita kwenda nje, lakini hata yanayokwenda pande mbalimbali za Tanzania. Kwa hiyo niwaombe sana mtoe ushirikiano. Wale wenye mikono mdogo mdogo, hasa wafanyakazi, mara mfuko wa saruji, mara kipande cha nondo, mara nini, hili daraja ni kwa ajili yetu, tusiharibu daraja letu. Kwa hiyo niwaombe sana ushirikiano, lakini niwapongeze kwamba mmetoa ushirikiano mpaka sasa hivi daraja liko zaidi ya 70% na ni matumaini yetu halina muda mkubwa litakamilika. Tuache makandarasi, mafundi wafanye kazi yao kwa vizuri ili tukabidhiwe daraja madhubuti. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, niwashukuru tena kwa mapokezi makubwa haya. Mmekuja kunisubiri hapa. Kazi yangu hapa ilikuwa kuja na kuona tu maendeleo ya daraja, lakini mmejitoa asubuhi asubuhi kunisubiri hapa. Nawashukuru sana. Nawashukuru sana, na hii ndio ishara ya upendo, si ndio ndugu zangu? Na ndio Watanzania tulivyo, si ndio? Haya, mimi kwangu tunawaahidi utumishi uliotukuka kwenu. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante sana.